Tunapopokea malalamiko ya kuhusiana na haki miliki, kwanza yanaweza kuja kwa njia tofauti tofauti. Yanaweza kawa kwenye mitandao, inaweza mtu akalalamika kwa kuandika, tunaweza kuitwa mahakamani. Kwa hizo zote ni hatua mbalimbali ambazo huwa tunazipokea kwa ajili ya kutoa ushauri au uthibitisho au kusikiliza pande hizo ambazo zinakuwa na mgogoro. Kwa hiyo ikitokea mtu amelalamika, cha kwanza tunachoangalia, je, amejisajili na kazi yake imesajiliwa? Kwa sababu hiyo na sisi inatupa kwamba hii kazi ni ya kwake na vitu kama hivyo. Kama ilitokea kulikuwa na tatizo, unaweza kuruhusiwa kubadilisha kama itatokea kwamba usajili ule ulikuwa una makosa. Nitatoa mfano baadaye kuhusiana na kesi ambayo tumekutana nayo siku sio nyingi.